Nyaraka hizi ni ilani ya Chama cha Mapinduzi, hii hapa, yenye kurasa 303. Hii tofauti na 2015. Kumbukeni tulivyokutana wakati ule, nilisisitiza katika vikao vilivyopita, pamoja na mambo mengine, nilisisitiza umuhimu wa kuisoma na kuielewa ilani ya CCM ya mwaka 2015 na kujipanga kuitekeleza, kuvifahamu vipaumbele vya serikali ya awamu ya tano ambayo nitayaeleza baadaye kwenye kikao chetu cha ndani. Na katika miaka hiyo mitano tumepata mafanikio mengi. Kwa nichukue fursa hii kuwapongeza kwa mafanikio yaliyopatikana katika miaka mitano iliyopita, ambapo pamoja na mambo mengine tuliweza kuimarisha na kudumisha mahusiano ya kidiplomasia na nchi nyingine kwa kuchukua hatua mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kufungua balozi mpya 8 na kuongeza fursa za biashara na uwekezaji kupitia utekelezaji wa diplomasia ya kiuchumi. Mafanikio yote au mengi, kwa mfano mnayoona katika mkoa wa Simiyu, na nampongeza sana mkuu wa mkoa wa Simiyu ambaye ameibadili Simiyu leo kuwa kielelezo cha uwekezaji Tanzania, lakini miongoni mwa waliochangia kuibadili Simiyu ile kuwa Simiyu mpya katika uwekezaji, na nampongeza mkuu wa mkoa, ni Wizara ya Mambo ya Ndani, Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo nichukue fursa hii kumpongeza sana balozi wa Tanzania kule Malaysia, ambaye pia anatuwakilisha na Indonesia, kwa kuleta wawekezaji ambao nao wameenda pamoja na sehemu nyingine mkoa wa Simiyu. Lakini pia Balozi Ramadhan Dau. Lakini pia nichukue nafasi hii kumpongeza balozi wa Tanzania Uturuki, Profesa Elizabeth Kiondo, ambaye na yeye alileta wawekezaji ambao pia wengi wao wamekwenda Simiyu na sehemu nyingine. Kwa hiyo wakati tukijipanga kuanza awamu hii nyingine ya miaka mitano, tuhakikishe tunaendeleza mafanikio tuliyoyapata, kwa sababu bado ni endelevu. Nimetoa mifano ya mabalozi hawa wawili, haina maana mabalozi wengine hawajafanya hivyo. Ni mifano kuonyesha, na hasa kwa sababu imebadili hali ya Simiyu. Ndugu watumishi wenzangu, katika vikao vyetu vilivyopita nilisisitiza sana swala la kujua malengo na mwelekeo wa nchi yetu. Na malengo na mwelekeo wa nchi yetu kwa kipindi cha miaka mitano ijayo yamewekwa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi, yamewekwa katika hotuba ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli alipolifungua bunge tarehe 20 Novemba 2015. Lakini tumeongeza kuwapeni hotuba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano alipohutubia bunge kwa mara ya mwisho tarehe 16 Juni 2020. Lakini nimerudi tena kwenye kitabu au kwenye andiko ambalo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alilitoa mwaka 1969 kwa watumishi wa Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje. Na mfahamu mwaka 69 hapakuwa na Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje.
Ilikuwa ni ofisi yenye waziri wa nchi, ofisi ya rais, mambo ya nje. Waziri wa mwisho wa mambo ya nje kabla hiyo ilikuwa ni mwaka 62 mpaka mwaka 66, na yeye alikuwa anaitwa Minister of External Affairs and Defense. Baada ya hapo ikahamishiwa ofisi ya rais mpaka mwaka 72, ndipo tena ikarudi, lakini bado imebaki kuwa sehemu muhimu chini ya rais mwenyewe. Hivi nimewagawia wakurugenzi na wakuu wenu kama ishara. Kila mfanyakazi, kila mfanyakazi, kila mtumishi ahakikishe ana ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kila mmoja wenu, kila mmoja wenu mzipate. Kila mmoja wenu awe na hotuba ya Mheshimiwa Rais ya kuzindua, ya kufungua bunge. Kila mmoja wenu, kila mmoja wenu. Na naposema kila mmoja wenu, wote, kada zote, kada zote. Na hii argue, don't shout. Hiki kimekuwa ni kielelezo kwa hawa viongozi, lakini kila mmoja wenu. Na kwa sababu pia ilani na hii hotuba na hii vyote vinapatikana electronically, na nyinyi wengi siku hizi mnapenda electronic, pia mziweke kwenye, mnaita nini hizi kompyuta zenu ndogo za mkononi? Vishikwambi inaitwaje? Hizo hizo vishikwambi, basi muweke pia. Lakini sio tu kuziweka. Na waomba ndugu zangu tuipitie hii ilani. Ilani imeweka malengo ya nini kinatakiwa kufanyika katika sekta zote, na hususan nini wizara yetu inatakiwa kufanya katika kipindi hiki cha miaka 5. Na sura muhimu kwetu ambayo moja kwa moja inatuelekeza, naomba hizi zirudi kwa moja kwa moja inatuelekeza. Naomba wenye ilani tufungue ilani ukurasa wa 182, ndio inaanza sura ya 7, mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa. Inaanzia ukurasa wa 182 inakwenda mpaka ukurasa wa 186. Lakini haina maana tusome sura hiyo tu, tuzisome sura zote pamoja na sura ya 8, mazingatio maalumu ya ilani kuhusu Zanzibar, sura ya 8 hiyo. Na kwa hali ya sasa ya Tanzania, ya dunia na yale ambayo yanasemwa na mengi ya kuzua, naomba pia tusome sura ya 6, utawala bora, utawala wa sheria na madaraka ya wananchi. Lakini kabla ya kuzisoma hizo, turudi sura ya 2, maana kuna mengi yamesemwa yasiyokuwa kweli. Mapinduzi ya uchumi kwa maendeleo ya watu, na sura nyingine na nyingine na nyingine na nyingine. Na waomba tumie muda huo kusoma. Na ilani hii kwa mara ya kwanza, tofauti na ilani za nyuma, ukienda ukurasa wa 184 utaona Mambo ambayo tumejiwekea kuyafanya ndani ya miaka 5 kwenye diplomasia ya siasa, diplomasia ya uchumi, mambo mtambuka ya kidiplomasia, Jumuiya ya Afrika Mashariki, Jumuiya ya Kusini ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, Umoja wa Afrika, Umoja wa Mataifa, Umoja wa Nchi zisizofungamana na upande wowote, Non-Aligned Movement, Jumuiya ya Madola na jumuiya nyingine za kimataifa. Na hapa tumezitaja kuimarisha ushiriki katika jumuiya nyingine za kimataifa zikiwemo Indian Ocean Rim Association, Indian Ocean Tuna Commission, South Commission, Southwest Indian Ocean Fisheries Commission. Na hii muisome pamoja na hotuba ya Mheshimiwa Rais yote ya ufunguzi wa Bunge. Lakini muhimu zaidi, tusome maagizo ya Rais aliyotupa kwenye ukurasa wa 15 wa hotuba yake ya kufungua Bunge. Na hapa ni eneo alipozungumzia suala la kilimo cha mazao ya bustani, matunda, mboga mboga, maua na viungo. Na maagizo yake anasema hivi kuhusu mambo hayo. Anasema hii ndiyo sababu hatuna budi kukiendeleza kilimo cha mazao hayo. Na katika hilo napenda kuliarifu bunge hili tukufu kuwa kwenye miaka 5 ijayo tunakusudia kununua ndege moja ya mizigo ili kurahisisha usafirishaji wa mazao ya bustani, lakini pia minofu ya samaki pamoja na nyama. Wakulima wetu lazima watajirike na shughuli wanazozifanya. Hivyo basi, nakwenda taratibu. Hivyo basi, mawaziri wa kilimo, biashara, mambo ya nje na mabalozi wajipange vizuri kwa hili. Nani wameagizwa kufanya haya? Waziri wa mambo ya nje na nani? Na mabalozi.